Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu tuna tabia ya kuathirika na kile kitu ambacho tunakiona kwa macho yetu. Yaani mimi siwezi nikamuogopa simba kama sijamuona, lakini nitakapomuona simba basi nitaogopa. Sasa Al-Imam Sadiq anatuambia khafillaha kaannaka tarahu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in kunta la tarahu, ikiwa haumuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yarak. Tumuogope kama vile tunamuona yuko mbele zetu, tunamuona, tumuogope hivyo. Lakini ikiwa haumuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuona. Fa in kunta la tara annahu la yarak, lakini anatuambia ikiwa wewe unaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaraka, hakuoni, faqad kafart, umefanya kufuru. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweje asikuone? Kwa yale mema ambayo utasimama usiku unaswali unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamlilia, kwa nini asikuone? Lakini kwa yale mabaya watu wakafanya mabaya kwa kujificha, wakadhania ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la yarahum, wakadhania ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Faqad kafaru, watakuwa amekufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Lakini wa in kunta ta'lamu annahu yarak, ikiwa unatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, thumma statarta anil makhluqin, kisha ukajificha kwa watu, ukajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil maasi, kwa maasiya. Vipi unajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unafanya ya haram lakini unajificha fulani asikuone. Unakula mali ya haram lakini unajificha fulani asikuone, akiniona atajua nakula za haram. Istatarta anil makhluqina bil maasi, unajificha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasiya. Lakini wabarazta lahu biha, lakini kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamdhihirishia, si anakuona? Si uwezi ukajificha sehemu ambayo yeye hakuoni, anakuona. Sasa kwake unamdhihirishia, kwa viumbe wake unajificha. Kwa hiyo wacha Mungu wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wanamuona, wanamlilia kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya kufaulu katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa yoyote mali yake wala watoto wake ila kwa yale ambayo nafsi yake ili yafanya kuwa ni mema, ili yaleta kuwa ni mambo mazuri yakampeleka peponi.